Tunamshukuru Mungu tumefika Mbeya salama siku ya jana usiku na tumepata mapumziko hapa. Leo timu imepata nafasi ya kuweza kutrain kwa maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ihefu pale Highland Estate Mbarali. Timu imeweka base yake hapa Mbeya kutokana na logistic nyingine ambazo ni ngumu kuweza kupatikana wilayani Mbarali. Na siku ya kesho asubuhi, siku ambayo itakuwa siku ya mchezo, timu itatoka asubuhi hapa kuelekea kule tayari kabisa kwa mchezo ambao utafanyika kesho jioni. Kwa ujumla kikosi kiko vizuri kabisa, wachezaji wote ambao wamesafiri na kikosi wako tayari kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha timu ya Yanga hapo kesho. Itategemea ni wachezaji gani ambao kocha atakuwa ameona wako katika hali nzuri ya kuweza kuwakilisha kikosi cha wananchi hapo kesho. Ratiba imekuwa ngumu kwa maana ya michezo kuweza kufuatana, lakini sisi kama Yanga tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaendana nayo, lakini kwa wakati huo kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha tunatimiza malengo ambayo tumejiwekea kama taasisi. Tunaomba kuwapa taarifa mashabiki wetu ambao wanapatikana katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa ya Mbeya, mikoa ya Njombe, Iringa ambayo iko karibu, Rukwa, waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutupa support, kwa sababu tunawahitaji kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuwa nyuma ya timu yao na kuweza kuandika historia pamoja. Mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu unaweza kuwa mchezo wa kihistoria kwa sababu tunaweza kwenda kufikia unbeaten yetu ya 50, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kama tukijumuika pamoja na wananchi hao ambao wanatoka katika nyanda za juu kusini kuandika historia hii pamoja. Kwa hiyo popote pale walipo, tunawakaribisha katika uwanja wa Highland Estate pale Mbarali kuja kuipa timu yao nguvu na kuhakikisha tunaandika historia hii pamoja. Karibuni Highland Estate hapo kesho kuja kuwapa nguvu wananchi, na sisi kama wananchi tunawaahidi kabisa kwamba hatutawaangusha na tutahakikisha kwamba tunawapa kile ambacho nyie mnaweza kukistahili.